Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, njoo tuzungumze michezo ndani ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Popote pale ulipo, karibu sana tuzungumze michezo ndani ya Kariakoo Media. Na hapa ninaungana moja kwa moja na kwenye simu yangu kutokea hapa katika ardhi ya Tanzania kuelekea moja kwa moja mpaka nchini Tunisia kufahamu haswa kitu gani ambacho kinachoendelea kwa mnyama Simba anayetarajiwa kuingia mawindoni hapo kesho kuisaka alama moja ama alama tatu muhimu dhidi ya klabu ya soka ya Sfaxien. Ninaye mchambuzi ambaye niko naye hapa, ninataka tuzungumze naye mawili matatu, hususan kabisa kuelekea katika mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho kunako saa za saa 1 kamili za usiku saa za Afrika Mashariki na Kati. Yes, Mr. Journalism there in Tunisia, how are you? I'm fine, I'm fine, I'm fine. And things are good. Tell me, how about you here in Tanzania? In Tanzania, things are good.
Kwenye maisha inabidi ujue ya kwamba kuna watu wanateseka na kuna watu wanaishi.
Things are good. We want to know the preparation concerning the game of tomorrow against Simba Sports Club, against CS Sfaxien there in Tunisia.
Mimi na wewe sijajua tuko katika kundi la namna gani, lakini brother, trust, wewe hauishi hata kidogo, kuna namna unateseka kimtindo.
The preparation is good. The preparation is good. And I thought tomorrow the game will be in 12 in the hours of Tunisia, but on tomorrow we should have the game here against Simba Sports Club on CAF Confederation Cup.
Trust the process. Na hii sio magorofa yote unayoona hapa basi ukajua ni hesabu za watu. La haula, si kweli. Ni makazi ya watu, watu wanaishi kwenye fukwe kama hizi, alafu kuna Mtanzania mmoja anakaa Mbagala, Tabata, kila kukikucha anaanza kumlaani Mungu.
We know Simba is a big team, and then Simba is the giant. When you talk about this tournament of the CAF, you can't leave the name of the club again, our one Simba.
Simlaani, muombe Mungu akupe maisha mazuri kama ya watu wanavyoishi huko, inshallah itakuwa siku moja.
So we understand Simba is a big team. Simba is a legend. When you talk to the tournament of the CAF Champions League and CAF Confederation Cup, but we are no longer we're going to play against Simba, and we thought we're gonna have a 3 points concerning Simba Sports Club tomorrow, inshallah. We know there are a lot of romance there are concerning the tomorrow games against Simba. There is no the fans during the pitch. Tell us, does this can make the tension to the Sfaxien to get a 3 points while they just enter to the game and they will not have the fans who can supporting them to get those 3 points against Simba Sports Club? We know tomorrow Simba will play, will have the advantage because Sfaxien will never play against the fans to the pitch. So if Simba will take this like advantage is for them, but for us, we know that we are going to play against Simba and it will be a tough game. We know Simba needs the points here in Tunisia. So far, we try to our best. We try to our own least in order to make sure that we take a 3 points against Simba Sports Club.
Kwenye maisha inabidi ujue ya kwamba kuna watu wanateseka na kuna watu wanaishi. Mimi na wewe sijajua tuko katika kundi la namna gani, lakini brother, trust, wewe hauishi hata kidogo, kuna namna unateseka kimtindo.
Tell us what does the people here in Tanzania can expect against game tomorrow during to the 1 o'clock to the time of East African zone?
Trust the process. Na hii sio magorofa yote unayoona hapa basi ukajua ni hesabu za watu.
To my side, they should respect the good game and they should expect the more quality of our fans here in Tunisia.
La haula, si kweli. Ni makazi ya watu, watu wanaishi kwenye fukwe kama hizi, alafu kuna Mtanzania mmoja anakaa Mbagala, Tabata, kila kukikucha anaanza kumlaani Mungu.
So far, we understand Simba is the big team. For us, we make sure that we're going to
Simlaani, muombe Mungu akupe maisha mazuri kama ya watu wanavyoishi.
present our national flag in Tunisia. And so far, we want 3 points against our opponents.
Inshallah itakuwa siku moja.
But we know Simba is the big team. Simba is the giant. When we talk about Simba, Simba is the giant during the tournament of the CAF Champions League and CAF Confederation Cup. We know that Simba is the big team. When we talk to those title contenders, 10 teams during to the CAF Champions League, CAF Confederation Cup title contenders, Simba is almost there. So we are going to play against Simba. We understand Simba is a big team. Simba is a giant team to this tournament of the CAF Champions League and CAF Confederation Cup. All in all, we're going to go to take 3 points against Simba Sports Club. Thank you, and we shall communicate tomorrow. Then we shall make sure we give into updates so as we can communicate well and we can introduce more fans here in Tanzania who are listening to us and who are watching to us In case if there is anything that will happen there in Tunisia. Thank you, thank you, thank you for the cooperation. Thank you, thank you, thank you.